Imekuwa ni kwa kasi sana. Nani anastahili kupongezwa?
Wanastahili kupongezwa viongozi wa Yanga ambao wamepambana kwa kiasi kikubwa kuikuza brand ya klabu yao, lakini kuhakikisha klabu yao inafanya vizuri na hata kitengo chao cha digital pamoja na uendeshaji wa klabu kwa ujumla. Unajua kwa namna ambavyo Yanga wanafanya kazi, kitengo chao cha digital pamoja na kitengo cha habari kwa ujumla wamekuwa wakifanya kazi ambayo inawapromote sana wadhamini wao, lakini namna ambavyo uongozi wa Yanga uko imara imefanya hata wawekezaji wanavyoweka fedha wanakuwa hawana mashaka. Mwaka 2022 walisaini mkataba wa bilioni 12 ambapo ilikuwa ni kama almost bilioni 4 hivi kwa msimu. Kwa hiyo mkataba ulivyoisha zimeongezeka zaidi ya bilioni 9 ndo zinafikia hizo bilioni 21. Lakini ni hao hao Yanga wiki iliyopita wamesaini mkataba na mdhamini yule mwenza ambaye atakaa begani wa bilioni 3.3. Kwa hiyo ukijumlisha zinakuja bilioni 25, au ni hizo ni kwa wadhamini wawili tu. Kwa hiyo ni klabu ambayo inaonyesha brand yao imekuwa kubwa na hata hiki ambacho wanakipata wanastahili kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwa namna ambavyo kwenye ligi ambavyo wanafanya vizuri. Angalia engagement yao na mashabiki, angalia ambavyo brand yao imekuwa kubwa hapa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwangu mimi naona viongozi wamefanya kazi kubwa sana namna ya walivyoifanya klabu yao iwe inatoa ushindani, lakini pia walivyofanya uongozi wao kuwa imara. Kwa hata mdhamini anavyoweka fedha anajua anaweka fedha sehemu ambapo atapata ile return of investment, atapata faida ya yeye kutangazwa na atakuja kupata watumiaji wengi wa ile bidhaa ambayo yeye anakuwa anaitoa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni viongozi wamefanya kazi kubwa sana ya kuibrand club yao.